Moja kwa moja, hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV ikikutangazia kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jijini Goma. Ujambo na karibu tena. Mimi ni Giselle Kaimbani na hii hapa muktasari wa habari zetu. Wananchi wa maeneo mbalimbali nchini Tanzania leo wameshiriki zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, huku wito ukitolewa kudumisha amani na kuwapa ushirikiano viongozi watakaokuwa wameshinda.
Sisi tunataka kiongozi ambaye atawaunganisha watu, atazungumza shida za watu, kiongozi ambaye atajishughulisha na matatizo ambayo watu wanayo kwenye mitaa na kwenye vitongoji.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo latangaza kuwashika wanawake wawili wenye asili ya Burundi wakiwa wake wa baadhi ya viongozi wa kundi la waasi wa ADF huko Beumanyama wilayani Beni, Kivu Kaskazini. Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyo nayo katika meza yetu ya matangazo ya leo Jumatano Novemba 27, 2024. Na sasa tuanze kuchambua moja kwa moja habari zetu. Muungano wa jeshi la Kongo FARDC na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Uganda UPDF watangaza kuwakamata wanawake wawili wenye asili ya Burundi walioorodheshwa katika kundi la ADF kuwa wake wa baadhi wa viongozi wa kundi hili. Wakiwa na watoto wao wawili, wanawake hao wadai kwamba ni wake wa Sheikh Abdallah Mupunga na Daktari Abdallah Mayaya, wote wakiwa miongoni mwa waasi wa ADF. Kanali Mak Hazukay, msemaji wa Operation Sokola ya kwanza kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini, amesema kuwa kukamatwa kwao kulishuhudiwa wakiwa wakitafuta chakula katika mashamba ambazo zimeachwa na raia baada ya kukimbizwa na ADF. Tukio hii ni ya Jumanne Novemba 26, 2024 katika kijiji cha Beumanyama karibu na mto Asefu magharibi mwa mji mdogo wa Oicha, takriban kilomita 50 na mji wa Beni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo huo, Kanali Mak Hazukay alika raia kuwa makini na kutojielekeza mbali na kambi za kijeshi kwa ulinzi wao, kwani bado adui ADF aendelea kuzurura msituni, wakati huko majeshi ya DRC na Uganda zikiendelea waandama msituni. Lubero. Viongozi wa shirika la raia ya Biambwe kwenye barabara Butembo Manguredjipa ya ripoti hatari iliyo kwa wakaaji wanaopitia barabara hiyo wakati wa mvua, sababu wa ukosefu wa daraja kwenye mto Lubwe ipatikanayo huko Biambwe kwenye usultani wa Baswa wilayani Lubero, Kivu Kaskazini. Paluku Nzanzu Achille, mkurugenzi wa shirika hilo, wajutia mateso wanayoyapitia raia wa maeneo hayo ya Lubero kwa kuvuka majini baada ya mvua unaonyesha kila kukicha katika jimbo ya Kivu ya Kaskazini kubwa. Akishukuru kazi iliyofanyika na government ya DRC kwa kusapoti ukarabati wa barabara hiyo kupitia shirika la SSV yake Viumbira na kuweka daraja nzuri kwenye mto Ebiena. Kiongozi huyo aomba government ya DRC kutafakari zidi ya kuweka daraja kwenye mto Lubwe kabla kisa cha kuzama majini akijaripotiwa huko. Paluku Nzanzu Achille aliujiana na MTV.
Kuna hatari nyingi pale kwa unako mto Lubeu sababu tangu zamani kilalo iliporomoka na mpaka leo hii hatuna kilalo pale. Mkubwa mwenye walipatia barabara mama attributeur mama Vehombera Gertrude alitutilia pale ka kilalo ambayo ni kilalo inaanja choka na hakuishe hata mwezi kama watu hawaone pale aksida yenye inaonekana kwenye ile muto. Kwa hiyo tunaomba gouvernement ifanye juu chini itusaidie kuangalia namna kulisha kilalo nzuri pale kusudi hatari ama aksida zisikuwe naonekana tena pale. Vile vile tunatoa mwito kwa attributeur wetu mama Jetu atusaidie kuambia wakubwa wakuu viongozi ili shida hilo liweze kutatuliwa.
Ni bora kufahamu kwamba daraja hilo lilianguka zimepita karibu miaka 5.
Ujumbe maalum kutoka Benki ya Dunia ulipokelewa Jumanne Novemba 26, 2024 na Brigedia Jenerali Dani Yamba kwa niaba ya gavana wa kijeshi wa jimbo la Kivu Kaskazini. Maendeleo ya shughuli za mradi wa kurahisisha biashara na utangamano katika eneo ya Maziwa Makuu. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano huo, Bwana Magege Dia, mkuu wa mradi wa PFCGL katika Benki ya Dunia, alibainisha kuwa maendeleo yaliyofikiwa na matatizo fulani yalijadiliwa wakati wa mkutano huu uliofanyika katika chumba cha mkutano wa gavana wa mkoa.
Nous avons échangé avec le conseiller sur les progrès réalisés, notamment sur les activités prévues dans la province et les quelques difficultés aussi qui ne manquent pas dans la mise en œuvre de ce type de projet. Nous avons été réconfortés par l'engagement des autorités qui nous accompagnent au quotidien dans la mise en œuvre de ces activités. Et bien sûr, sur les difficultés que nous rencontrons, elles ont promis en fait de continuer à s'investir pour qu'ensemble on puisse les surmonter et délivrer les infrastructures et les appuis qui sont prévus dans le cadre de ce projet pour les populations de la province. Écoutez, il y a des questions foncières qui se posent. Pour l'essentiel, en fait, c'est de ça qu'il s'agit. Mais les autorités sont déjà très engagées, comme je le disais, pour résoudre cela. Certaines de ces infrastructures, une en particulier, qui est donc la mise à disposition d'un espace pour sa réalisation. Et donc, nous sommes en attente de la confirmation du site qui avait été retenu et surtout de la mise à disposition de tous les titres y afférents pour nous donner toute la liberté de pouvoir déployer les travaux qui sont prévus. Je vous parlais aussi des progrès qui ont été réalisés, il y a des choses qui avancent. Nous allons réaliser par exemple le marché transfrontalier de Goma qui était attendu depuis très longtemps et nous espérons que les travaux seront lancés dans le premier semestre de cette année à venir.
Maniema. Vizuizi vingi vilivyovunjwa barabarani Kindu hadi Kibombo vinaonekana tena kurejeshwa kwa huzuni kubwa wa raia wanaoitembelea. Ni shirika la kiraia ya mtaa wa Kibombo ndiyo inapaza sauti kwa kushutumu hali hiyo yenye inaenda mbalimbali na hatua iliyokamatwa na liwali wa jimbo kuvunja vizuizi zaidi ya 120 barabara zote za jimbo la Maniema. François Tambwe, mkurugenzi wa shirika la raia ya Kibombo, aliojiwa na mripota wetu toka Maniema, Janti Muyombo.
Tunakuwa na sikitiko ya kuona kama mabarrière ambapo mheshimiwa baba gavana wa jimbo alishakaua hayo alivunja ile mabarrière inarudia tena. Alors kurudia ile mabarrière, tunakuwa mkujiuliza bale baaja bo benyewe njo banajirudisha pa ile mafashi ao mheshimiwa gavana wa jimbo njo anaruhusu tena watu warudie kuile mafashi? Kama ni mheshimiwa baba liwali njo anaruhusu kurudia tena kwa ile mafasi, aone kama décision yake ye peke njo anaivunja na haitakuwa tena na mafaa, itaonekanisha ya kusema hata kule mbele yote nye atakuwa tulaka hata itimiza. Na magumu ya pili itaonekana kama anagonganisha vichwa wale wa agent wa mabarrière na population civile, ambapo inajua kama ile mafasi isaka vunjwa na baba liwali wa jimbo, na kama kukatokea matukio ingine kati ya population na bale ba agent, sijue sasa government ya jimbo yetu itamfunga nani. Ni kwa ile tunakuya kuomba baba président wa assemblée provinciale na wadéputés wetu wote wa province ya Manyema bajiingize kiakati, waangalie ile swali, sababu wao njo walitupatishia hawa wa viongozi, na wao wanakuwa mulango kati ya sisi raia na government ya jimbo. Wafatilie kikati, waheshimishe kibarua ambapo baba liwali wa jimbo alifanya kwa faida yetu sisi wa raia.
Kenya. Rais William Ruto alikaribishwa kwa kishindo katika ngome ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga, hii ikiashiria hali tofauti ya kisiasa kati ya viongozi hao. Denis Chishaka kutoka Nairobi na habari hiyo.
Tofauti na makaribisho ya awali wakati wa kampeni za kisiasa, wakati Rais Ruto hakuwa na umaarufu eneo hili na hata wakati mmoja msafara wake kushambuliwa kwa mawe na wananchi. Rais Ruto akiwa Kondele mjini Kisumu mara baada ya kufungua rasmi mkutano wa nne wa kilele wa Afreximbank katika kaunti ya Kisumu, Rais alitumia jukwaa hilo kueleza jukumu la kinara wa upinzani Raila Odinga aliyocheza katika kuleta utulivu katika serikali yake kufuatia maandamano na mabishano ya ndani ya nchi ya Kenya, kwanza na naibu wa rais wakati huo.
Mimi nataka niwaulize, nikiongea na nyinyi hapa saa hizi, si mimi nilikubali nikasema siku moja Agwambo alinisaidia. Siku moja. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi.
Muda mfupi baada ya kutia saini mkataba wa mabilioni ya shilingi na Afrexim Bank, rais alifanya mkutano na wananchi katika eneo la Kondele wakati akipata mapokezi makubwa. Akiandamana na viongozi wengine wa eneo hilo, rais alisisitiza ahadi yake ya kuhakikisha Raila Odinga anachaguliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika.
Mimi nikiongea na nyinyi sasa, si tulikubaliana Agwambo tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika? Nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi alikuwa kule Ivory Coast, jana amekuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria akitafuta kura ya kuwa kiongozi wa bara la Afrika. Nyinyi watu wa Kenya mtamuombea? Mtamuombea? Wale wanasema tuombee Agwambo, nione kwa mkono.
Tangu maandamano ya vijana yaliyoshuhudiwa nchini na Raila Odinga kuanza kushirikiana na Rais Ruto katika serikali ya Kenya Kwanza, joto la kisiasa limeonekana kupungua nchini, japo huenda hili likawa la muda baada ya viongozi waliosalia katika muungano wa upinzani kudokeza kushirikiana na naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua kwa azma ya kutafuta mrithi wa Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Tanzania. Wananchi wa maeneo mbalimbali nchini Tanzania leo wameshiriki zoezi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, huku wito ukitolewa kudumisha amani na kuwapa ushirikiano viongozi watakaokuwa wameshinda. Taarifa zaidi na Trifonodas.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumaliza zoezi la kupiga kura, ambapo amesema kuchagua ni jambo moja na kutoa ushirikiano kuwa ndiyo njia pekee kwa pande zote kuwajibika katika kuchochea maendeleo ya mkoa kuanzia ngazi ya chini. Ameongeza kuwa uchaguzi huu ni muhimu kwa kila mwananchi kushiriki, kwani viongozi wa serikali za mitaa ndio wenye dhamana ya kuwasilisha changamoto zao kwenye ngazi ya wilaya, mkoa na hata taifa.
Kwanza ninafurahi kutumia haki yangu ya kidemokrasia ya kushiriki kuchagua viongozi watakaoongoza mtaa ninaoishi kwa miaka 5 ijayo. Hiyo ndio furaha yangu, na inanipa fahari kwamba ni watu ambao nimeshiriki katika kuwachagua. Nitakuwa na haki pia ya kuwawajibisha na kuwauliza, kwa sababu nimewachagua baada ya kushawishika na kampeni zao na taarifa nilizopata kuhusu wao walivyokuwa wanagombea nafasi hii. Kwa hiyo hii inanipa nafasi kama kwa kweli watakuwepo kwenye nafasi hizo, kama wakishinda wa chama nilichowapigia watakuwepo hapo na wataweza kuwajibika kwa sisi tuliowapigia ukapiga.
Kwa upande wake, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati nchini Tanzania Daktari Doto Biteko amepiga kura katika kituo cha shule ya msingi Burangwa kilichopo kijiji cha Burangwa wilayani Bukombe mkoani Geita na kuwataka wagombea kupokea matokeo yatakayokuwa yametangazwa na kumuunga mkono atakayekuwa ameshinda. Akizungumza na waandishi wa habari, amewasisitiza wananchi kudumisha amani mara baada ya kupiga kura.
Yule aliyeshinda atangazwe, yule ambaye hakushinda asitangazwe. Iwe haki bin haki na kusitokee manunguniko mahali popote. Na mimi nimeona mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa sana. Uchaguzi wa mwaka huu umekuwa wa tofauti. Sisi tunataka kiongozi ambaye atawaunganisha watu.
Hata hivyo, Dr. Biteko ameeleza kuridhishwa na idadi kubwa ya wananchi waliojitokeza kupiga kura. Ni kiripoti kutoka chumba cha habari. Jina langu ni Tryphon Odas.
Ni kwa hiyo ndipo natamatisha habari zetu za jioni ya Jumatano Novemba 27, 2024 kutoka idhaa ya Kiswahili ya MTV moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka kwamba matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo haya na kwa niaba ya wote walioikusanya, Trifonodas, Denis Chishaka, mimi ni Giselle Kaimbani, hadi kwa wakati mwingine.